Hello watu wangu, karibuni tena katika channel hii ya Mtume wa Ajabu. Siku hii ya Jumapili watu wangu ni siku ya furaha na fanaa kwa ajili yetu sisi kama watu wa Mtume wa Ajabu. Watu wangu, watu wa Mungu, watu wapendwa, mnaonitazama, mnaonisikiliza, siku hii ya leo ni siku yenye mtume ataweza kurudi. Kwa wale wote wenye wanafuatilia Mtume wa Ajabu, sote tunajua kwamba mtume aliweza kuenda sehemu za Misri na majina ya wale wote walioweka dhabihu yao kwa Mtume wa Ajabu. Sasa leo hii mtume anaweza kufika sehemu hii ili kuendelea na kazi ya kukomboa watu katika nchi hii na dunia yote. Watu wangu wenye wako sehemu za mbali, nyote mnakaribishwa, na usisahau kulike na kusubscribe katika channel hii ili usiweze kupitwa na jambo lolote ukiwa hapa ndani ya Mtume wa Ajabu. Watu wangu tunawapenda na tunawathamini sana, na nyinyi ndiyo mnaweza kufanya tusukume kazi ya mtume. Watu wangu, siku hii ya leo ni siku ya baraka. Wale wote wenye wameweza kurogwa matatizo mbalimbali, njia zako hazifunguki, magonjwa kila wakati, biashara haisongi. Kila unapofungua biashara hata mwaka haiishi vizuri, unasikia moyo umekufa, hauna tena hamu ya kuendelea na biashara yako. Ni kwa sababu hizo ni dalili za kichawi zenye watu wameweza kukuroga. Watu wangu, ninakwambia hivi, siku hii ya leo watu wote wataweza kukombolewa na hujakutana na hii video kwa bahati mbaya. Watu wangu, nitawaambia tu kurasa moja wa Biblia inasema, Luka 2:8 inasema, kulikuwako na wachungaji waliokaa makundini ili kulinda kundi zao za zamu za usiku. Ghafla malaika wa Mungu akawatokea na kuwaambia, msiogope, maana mimi ndimi niliyeletwa duniani kwa ajili ya kuwakomboa. Watu wangu, ninawaambia hivi, wewe uliokutana na hii video utaweza kupata ukombozi ukiendelea kufuatilia channel hii ya Mtume wa Ajabu, na utembee na channel hii ya Mtume wa Ajabu pamoja kwa ajili ya kuweza kusimama na wewe. Usikate tamaa kwa hii dunia, kwa sababu wale wote wanaokuendea kwa njia ya kichawi hawana nguvu kamwe. Ni wewe tu ndo hujaweza kukimbia mahali sahihi ili uweze kupata usaidizi. Watu wangu, ninakuambia hivi, utasaidika katika hii dunia na utaishi maisha mazuri kama wengine. Nawe pia utatembelea magari kama wengine, nawe pia utajenga kama wengine. Usiweze kustuka watu wangu kuona watu wengine wanaendelea wanafanikiwa. Watu hao wameweka imani kwa Mungu na waamini ushirikina. Watu wangu, hii ni nguvu zake Mwenyezi Mungu na ni nguvu za haki, na utaweza kusaidika kwa haki, na utajiri utaupata kwa haki, na shida zako zote zitaondoka kwa haki. Watu wangu, ninakuambia hivi, wewe muamini tu Mungu na uache Mtume wa Ajabu afanye kazi yake. Watu wangu, mtume alikuwa ameweza kwenda sehemu za Misri kwa ajili ya kupeleka majina za watu wote walioweza kuamini kwake na kuweka dhabihu kwake ili kupata uponyaji. Na kwa wale wote waliosaidika na kupona kupitia Mtume wa Ajabu, msiwache kuendelea kutazama channel hii ya Mtume wa Ajabu. Endeleeni kutazama ili kusukuma kazi ya mtume mbele. Na kama pia umeweza kuona miujiza Mtume wa Ajabu na umesaidika kupitia Mtume wa Ajabu kiroho, ninakuomba enda eneza kote ulimwenguni, na hata utumie marafiki zako kuwaonesha kwamba yupo Mtume wa Ajabu anasaidia. Watu wangu, ninakuambia hivi, tunawapenda nyote na tunawathamini. Ndiposa sisi tunaweza kusafiri nchi za mbalimbali, sehemu za mbalimbali kwa ajili ya kuwaletea ukombozi katika hicho kijiji. Watu wangu, ninakuambia, ukiniita nami nitaitika, ukinituma nami nitaenda, kwa sababu mimi nimejitolea kumfanyia Mtume wa Ajabu kazi na kutembea na nguvu zake Mwenyezi Mungu kwa haki, na nitamsaidia yoyote anayejaribu kunitafuta, maana hiyo ndimi kazi yangu niliyojitolea kufanya Kutembeza kazi ya Mungu. Watu wangu ninawapenda sana na ninawathamini sana. Wewe mwenye unaona channel hii ya Mtume wa Ajabu, usiweze kuondoka kutapatapa, usiweze kuenda huku ama huku. Simama na nguvu zake Mwenyezi Mungu, omba kila siku, sali sala zako za kila siku. Mungu ni mmoja anayekomboa, Mungu ni mmoja anayebariki. Basi nyote mtaweza kukimbilia katika njia yake Mwenyezi Mungu na mtakomboleka. Wale wote wanaojaribu kuwatafuta kwa njia ya giza hamtapatikana kamwe, maana nyinyi mtakuwa kwa nuru na mtakuwa mmekombolewa na Mwenyezi Mungu kupitia Mtume wa Ajabu. Watu wangu, nitakapofikisha jina lako kwa Mtume wa Ajabu, nitakapofikisha jina lako katika madhabahu, madhabahu itafungua kila kitu, itaonesha mbaya wako ni nani, itaonesha mchawi wako ni nani, itaonesha ni nani anakuroga, ni nani alifunga familia yako. Watu wangu, Mtume wa Ajabu yupo na nguvu ya kudhibiti mtu yeyote mchawi anayejaribu kukuzunguka. Mtume wa Ajabu yupo na nguvu ya kuweza kuvuta vile vyote vilizoweza kunyang'anywa, vyote vilioliwa na nzige, Mungu anarudisha. Vyote vilioweza kuchukuliwa kwa njia yenye si haki, Mungu anarudisha. Haijalishi unapambana na nani, haijalishi unahangaika aje, Mungu atarudisha. Haijalishi wewe ni tajiri, haijalishi wewe ni maskini, Mungu ni wa wote. Mungu ni wa binadamu wote, wanyama, mimea na kila kitu kilichopo duniani hii. Hakuna kinachoshindikana mbele yake Mwenyezi Mungu. Mtume wa Ajabu yupo kwa ajili yenu. Mtume wa Ajabu yupo kusaidia. Mtume wa Ajabu yupo kusimama na wale wanyonge. Mtume wa Ajabu yupo kusimama na ule mwenye anajifungia kwa nyumba na kulia akimuita Mungu. Wewe unaweza kunitazama, unajua vizuri chenye ninaongea. Maana ipo siku iliyokutokea ukilia na Mungu wako, ukihangaika, ukijiuliza ni wapi utasaidika, ni wapi Mungu atatokea. Leo hii Mungu anakuonekania alafu unapuuza. Watu wangu, ninakuambia hivi, usiweze kutapatapa na kuchukuliwa na nguvu zake shetani. Watu wangu, simama kwa haki. Mungu anapenda wanaosimama. Bisha na utafunguliwa. Wale wote waliokuwa na mzigo wakija mbele zake, Mungu atawashusha na kuwapunguzia mzigo wao. Hivyo hivyo ndivyo imani ipo. Haijalishi umri umeenda kiasi gani, ndoa yako ilifungwa, ndoa itafunguliwa, utapata mume. Haijalishi miaka imeenda vipi, walichukua nyota yako ya ndoa na kuilalisha mahali, ili mradi usiweze kuolewa, uishi hivyo miaka yote. Lakini watu wangu wapendwa, ninakuambia hivi, Mungu yupo na maajabu. Maajabu ya Mungu hailinganishwi na chochote. Maana hata ukakuwa na miaka 70, Mungu anaweza kuletea mume wa haki na kweli, mkaishi vizuri. Tengeneza maisha yako watu wangu. Kutengeneza maisha yako ni kusimama. Jiwekee ukuta kando yako, jiwekee ukuta, jiwekee ngao yenye mtu hawezi kabisa kukufuata. Hata wakizunguka wakienda sehemu za mbali kwa wachawi hawawezi kupata. Hata wakaenda kwa madhabahu gani hawatakupata, kwa sababu sisi unatumia nguvu nyeupe, nguvu ya haki duniani, nguvu yenye Mungu anaitambua. Wakristo kwa Waislamu nyote, ilinganishi dini ni gani, Mungu ni mmoja, imani ndo tofauti. Mungu ni mmoja, imani ni tofauti. Wapo Wahindi, wako Waislamu, wako Wakristo, wapo hata wachawi, wapo watume. Watu wangu, ninakuambia hivi, simama na Mwenyezi Mungu, inuka na Mwenyezi Mungu, amini kwake Mungu wa haki, utasaidika. Shida zako zitaisha, utajiuliza, utashangaa kama wengine waliokuja kwetu. Wanabaki wanashangaa, wanaona kweli, maana wameona mkono wake Mwenyezi Mungu.
Wanaweza kutolea ushuhuda sehemu tofauti tofauti. Watu wangu, ninakuambia hivi, mtume wa ajabu anawapenda. Mtume wa ajabu atakuja kama umemuita. Mtume wa ajabu atakuja kwa maisha yako kama umemwalika. Mtume wa ajabu atakutatulia matatizo yako kama umemuita. Muite na atakuja. Bisha milango, milango itafunguka ya maisha. Ukuta wa kichawi ulioweza kuwekewa kando yako yote itabomoka. Watajiuliza, ni wapi huyu alienda? Ni wapi ama ni mshirikina huyu? Kumbe hawajui wewe uko na Mwenyezi Mungu, umesimama na Mungu, kila siku unaomba. Kipindi wale wanakesha kwa mabaa, wewe unalilia ndoa yako, wewe unapigania ndoa yako, unaomba kila siku. Na kuambia watashangaa, watajiuliza, watatapatapa wasiwasi kila pahali. Njia zako zimefunguka, biashara zako zinaenda, nyota imefunguka, umaskini unaisha. Hakuna mtu yoyote aliyezaliwa tajiri. Watu wangu, utajiri unatafutwa duniani, na unapoomba Mungu kwa haki, unafungua njia zako. Hata ufungue biashara gani, hata ufungue biashara ndogo aje kama punje ya rabai, watu wangu, ninakuambia biashara hiyo itapanuka, itanawiri. Biashara, watu wangu, ni kama mbegu. Unapochukua na kuiweka katika udongo mzuri, kila siku unapalilia, kila siku unanyunyizia maji, mbegu hiyo itaota matunda na itakuwa kubwa, itakuwa kubwa, na itakapotoa matunda kila mtu ataiangalia, kumbe mti huu ni mtu fulani, inatoa matunda. Basi biashara ni hivyo. Kuna wale wenye watakuja na mawe kuipiga mti huo imwage matunda iwafaidi hao. Kuna wale wenye wataongea, oh, sijui nini, mti hiyo inatoa matunda mabovu kwa ajili ya kuiharibu. Lakini kwa ule mwenye atakuwa ananyunyizia na kuimwagilia mbolea maji kila siku katika maisha, huyo mtu huomba kila siku, usali kila siku, na wapo watu pia kando yake wenye wanamuombea mema, biashara yake inakuwa, biashara inapanuka, wateja ndo matunda, wateja wanakuja kila siku, wateja wanamiminika kwa hiyo biashara yako. Watajiuliza, watu wangu, ninakwambia maajabu yapo katika Mtume wa Ajabu. Utakomboka, utafunguka maisha, wote watashangaa. Weka imani yako katika Mtume wa Ajabu. Leo hii utaweza kukomboleka siku hii ya Jumapili, maana siku hii nina furaha sana, maana mtume anatoka sehemu za Misri anakuja. Watu wangu, mtu yoyote mwenye anataka kuweza kufaidika siku hii ya leo na kukomboleka kupitia minyororo za kishirikina, minyororo za kichawi, minyororo za nguvu za giza, watu wangu, nitafute, utaweza kusaidika. Watu wangu, kama tunavyoona sote, mtume wa ajabu ameweza kufika. Watu wangu, ninaomba sote tuweze kuweka masikio katika mtume wa ajabu, kwa sababu mtume wa ajabu ni malaika mtakatifu aliyoletwa duniani kwa ajili ya kukomboa sote binadamu. Watu wangu, ninawaomba tuweze kuweka imani zetu na akili zetu katika mtume wa ajabu, ili tuweze kusikiza chenye mtume anataka kunena nasi.
Mjukuu wangu Regan,
Naam mtume.
mjukuu wangu Regan, maana nimeweza kuita katika msitu huu, maana kuna tatizo ya watu waliokuwa wanahangaika, maana wameweza kunitafuta kwa muda.
Naam mtume. Ndiyo. Naam. Ndiyo.
Ni hali nilikuwa nimeenda kwa kuweza kukomboa nchi ya Misri, maana wale wote walionitafuta na kufikisha majina yao milimani wataweza kwa kupokea uponyaji kwa kupitia siku ya leo, maana nipo hapa kwa kuweza kuwasaidia katika imani zenyu yote aliyeweka katika imani kwa mjukuu wangu Riga.
Naam. Ndiyo mtume. Naam. Ndiyo. Naam.
Ataweza kupokea uponyaji.
Ndiyo Mtume.
Maana mjukuu wangu Riga,
Naam Mtume.
maana nguvu hizi zinanituma ya kwamba kuna mtu aliyekuwa na tatizo,
Ndiyo. Naam.
utaweza kwa kuweza kumtaja, anaitwa Michael.
Ndiyo Mtume. Naam.
Michael, wewe unayenitazama, maana nazungumza na wewe, una tatizo, shida zinakuandama.
Ndiyo Mtume. Naam. Naam. Naam Mtume.
Kuna mtu aliyekutembelea katika boma lako, kuna mtu aliyekutembelea Michael,
Ndiyo. Naam. Naam.
anaitwa Gange Ted,
Ndiyo Mtume.
aliweza kutembelea.
Naam.
Maana sitaweza kwa kusemezana kwa kila kitu, utaweza kutuma katika mjukuu wangu Riga, maana ataweza kupa elekezo kwa kuweza kuzungumza na nini, kwa kuweza kujieleza shida zako na kuweza kuonyesha katika kitambaa nyeupe.
Ndiyo Mtume. Naam. Ndiyo Mtume. Naam. Ndiyo Mtume. Naam Mtume.
Maana nimeona kuna misukosuko zinakuandama, maana kazi watoto wapati, njia zimejifunga, maana kuna kitu kinayepandwa katika familia yako, na sitaweza kwa kuweza kukusungumzia ukaweza kutafuta mjukuu wangu Riga, maana kuna jambo litaweza kufanyika kwa familia yako
Ndiyo. Naam Mtume. Ndiyo. Naam Mtume. Ndiyo. Naam Mtume. Ndiyo Mtume.
kabla lijafanyika, ukaweza kumtafuta, maana mimi ni mtume wa ajabu pekee, maana ndiye anayeweza kukukomboa na kuweza kuleta uponyaji katika familia yako.
Naam. Ndiyo. Naam Mtume. Ndiyo. Naam Mtume.
Maana mjukuu wangu Riga,
Naam Mtume.
kuna mama anayekutafuta,
Ndiyo Mtume.
kuna mama anayekutafuta, maana
Naam.
mtoto wake hatembei, ameweza kukaliwa na mizimu, alipozaliwa haongei.
Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam.
Maana mama huyo amehangaika katika makanisa.
Ndiyo Mtume.
Nimeweza kumwangazia na kumuona katika kitambaa changu cha kazi, maana mimi nafanya kazi peupe, hakuna mtu yeyote anayepingamizi katika mtume wa ajabu.
Naam. Ndiyo. Naam Mtume.
Maana mama huyo anakutafuta, ameweza kuweka imani katika mtume wa ajabu, maana imani yako ndio itaweza kukukomboa.
Ndiyo. Naam Mtume. Ndiyo Mtume.
Uponyaji unatokana na imani yako.
Naam.
Unaponitafuta mimi mtume wa ajabu, maana nipo tayari kwa kuweza kukuponyesha.
Ndiyo Mtume. Ponyesha Mtume.
Maana huyo aliyekataa kutembea, maana alizaliwa, kuna mtu aliyekota nyayo zake, sitaweza kumzungumzia huyo mtu.
Naam. Ndiyo Mtume. Naam.
Ukaweza kutafuta mjukuu wangu Riga, maana akaweze kuelekeza namna gani utaweza kupokea uponyaji.
Naam Mtume. Ndiyo.
Kama itawezekana kuwa mafuta, ukaweza kumtafuta akaweze kuwekea mafuta ya mtume wa ajabu kwa kuweza kupaka mtoto huyo, ataweza kutembea, ataweza kuongea, maana si kwa kupenda kwake, maana ameweza kutengeneza na dawa za uchawi.
Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam. Naam. Ndiyo Mtume. Naam.
Maana sitaweza kuzungumzia, nimeweza kupa muda wa kuweza kuzungumza na mjukuu wangu Riga, maana yupo hapa kwa ajili yenu, ameweza kuletwa duniani kwa ajili yenu.
Ndiyo. Naam Mtume. Ndiyo. Ndiyo Mtume.
Yeyote aliyekuwa na tatizo ukaweza kumtafuta, maana usijiogope, usiwe sehemu gani, maana mnahangaika mkitafuta kazi, mkiyumba yumba, ndoa zimekataa, unaota ndoto za watu waliyekufa.
Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Ndiyo Mtume. Naam.
Kama kuna mtu aliyepotelea nje,
Ndiyo.
una namna ya kumtafuta kwa kumregesha nyumbani.
Naam Mtume.
Umehangaika katika makanisa, umetembea katika waganga, nimeweza kuita katika mwito huu milimani pekee, maana hii sauti ni ya mtume wa ajabu, maana yupo tayari kwa kuweza kumvuta mtu huyo, maana yeyote wa biashara zake zinayoyumbayumba, maana biashara zimeweza kurudi chini.
Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam Mtume. Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo.
Wale watu walionunua katika biashara zako wana pesa walizolalisha kwa waganga, kwa manyoka makubwa makubwa, yameweza kuvuta nyota yako.
Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo.
Usiweze kuhangaika, usiweze kutembelea makanisa, njoo katika madhabahu ya mtume wa ajabu ukaweza kutafuta mjukuu wangu Reagan, maana nipo hapa kwa kuweza kuwaponyesha mali yako isiweze kusambaratika.
Naam. Ndiyo. Naam Mtume. Naam. Ndiyo. Naam.
Kama uliyeibiwa usiweze kuhangaika, tuma majina yako katika mjukuu wangu Reagan ukaweze kujieleza, maana vitu zilizoibiwa niko na nguvu zaidi ya kuweza kutuma na kuweza kushika watu hao,
Ndiyo. Naam. Ndiyo Mtume. Naam. Ndiyo. Naam Mtume.
maana usiweze kudanganywa, maana ni wengi wanayejiita mitume.
Ndiyo Mtume. Naam.
Maana mtume huu na anayefanya kazi peupe.
Ndiyo. Ndiyo.
Maana ninapoondoka katika mahali hapa, kuna familia moja iliyoweza kuweka imani katika mtume wa ajabu, nitaweza kuondoka na kuweza kutuma mjukuu wangu Regan kwa kuweza kusaidia familia hiyo.
Naam Mtume. Ndiyo. Naam. Ndiyo.
Maana mtu huyo aliyekopeshwa pesa hakuweza kuregesha, ana moyo ya kusitasita, lakini nitaweza kumuonekania na nitaweza kuregesha pesa hizo siku ya leo.
Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam Mtume.
Mtaweza kuona maajabu katika miungu za mtume wa ajabu.
Ndiyo Mtume.
Maana mimi mtume wa ajabu nipo hapa katika mioyo yenu na kuweza kuwaponyesha.
Naam. Naam.
Wewe mama unayenitazama, maana watoto wako kazi hawajaweza kuelekea, maana umeweza kutamani wakaweza kwenda kazi sehemu za ng'ambo, wameweza kuzuliwa, maana wameweza kuwa na vikabidhi baadhi za kuweza kusafiri, wameweza kuahirishiwa.
Ndiyo. Naam Mtume. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Ndiyo Mtume. Naam.
Maana njoo katika mtume wa ajabu, andika majina zote za familia yako, ukaweze kujieleza wewe ni nani, unatafuta kitu gani katika mikono hii.
Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam.
Maana mtume wa ajabu yuko tayari kwa kukupa mali, maana hujazaliwa kuwa maskini.
Ndiyo. Naam.
Maana mjukuu wangu Regan,
Naam Mtume.
maana kinachofanya niweze kuzungumza katika hasira, maana kuna watu hawa wanayemtafuta Bwana Michael.
Ndiyo. Naam.
Maana mmoja nimeweza kumsema kwa jina la Gengeted, maana yupo na wenzako watatu waliweza kumtuma akaweza kutafuta, maana kuna jambo si la kawaida.
Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo Mtume. Naam.
Mimi ninayezungumza nimeweza kuzuia na nguvu zangu, maana aliweza kunitafuta kabla sijaweza kuachilia mizimu hizo, akaweza kutafuta siku ya leo.
Ndiyo Mtume. Naam. Ndiyo. Naam Mtume.
Ninapoondoka sehemu za hapa, ninaporudi sehemu za milimani, niwe tayari kwa kuzungumza na wewe, maana ni vifo zinavyomwandama, misukosuko, maana magonjwa yameweza kuandaa kwa kusukumwa ndani yake.
Ndiyo. Naam Mtume. Naam. Naam Mtume. Ndiyo. Naam.
Maana mjukuu wangu Regan,
Naam Mtume.
maana kuna dada mmoja anayeweza kutafuta, nimeweza kumtazama katika kitambaa changu cha kazi, amehangaika kwa muda kwa kuweza kutafuta kazi za ng'ambo, hajaweza kufanikiwa, hajaweza kufanikiwa.
Naam. Ndiyo Mtume. Naam. Ndiyo.
Alivyotuma majina yake katika mtume wa ajabu, nimetuma nguvu hizi sehemu za Canada kwa kuweza kufungua njia yake ya kazi, ataweza kuitwa na mtaweza kuona peupe anavyosafiri, maana mtume yupo tayari kwa kusaidia yeyote anachohitaji kwa kutoka mikono za Mwenyezi Mungu.
Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam.
Maana nimeweza kuleta kwa kuweza kuwakomboa, nimeweza kuleta kwa kuweza kuwapa.
Naam.
Maana mi mtume wa ajabu sifananishwi na kiumbe chochote, wala silinganishwi na jambo lolote.
Ndiyo Mtume. Ndiyo. Naam. Ndiyo.
Maana aliyeyote aliyekutembelea kwa mganga, usiweze kujiogopa, tuma majina yako, nitaweza kumvuta mganga huyo ndani ya kitambaa changu.
Naam. Ndiyo Mtume. Naam. Ndiyo Mtume.
Kama kuna mzozo wa shamba, umeweza kurogwa sababu ya shamba, umeweza fukuzwa kutoka kwa familia, maana nipo tayari kwa kukuregesha.
Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam.
Bora ukaweze kujituma majina yako, uweze kujieleza wewe ni nani, usijiogope, maana nipo hapa kwa ajili yenu.
Ndiyo Mtume. Naam. Ndiyo. Naam.
Usiweze kuondoka kabla ya majina yenu, maana yeyote nitaenda na jina lake katika sehemu za milimani ataweza kufunguliwa baraka na ataweza kuponyeshwa.
Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam.
Chochote alichotamani kitakuja, chochote kiliporogwa ndani yake kitaweza kufunguliwa.
Naam. Naam.
Maana wewe unayenitazama umeweza kuhangaika kwa muda, umenyanyasika, watoto hawajasoma, hujafanikiwa, umetembea kwa waganga, umedanganywa na mitishamba, lakini kwa kupitia sauti hii utaweza kupokea uponyaji.
Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo.
Maana nipo hapa kwa kuweza kuwasaidia.
Naam.
Nimeweza kuelekeza mjukuu wangu Regan, Bwana Michael akaweze kutafuta, Michael ukaweze kutafuta mjukuu wangu, maana kuna tatizo katika familia yako.
Ndiyo Mtume. Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo.
Maana nimeweza kuelezea, maana uliweza kutuma imani yako katika miungu zangu.
Ndiyo. Naam.
Maana mjukuu wangu Regan,
Ndiyo Mtume.
nipo hapa katika kwa kuweza kukomboa watu hao.
Naam.
Yeyote aliyetuma majina katika mikono hii, yeyote aliyetuma majina katika madhabahu ya mtume wa ajabu,
Ndiyo Mtume. Naam.
maana nitaweza kukuweza kumfungua kwa kupitia mizimu zangu.
Ndiyo Mtume.
Maana usiweze kujiogopa, maana kuna watu wanayekutembelea na ndoto za watu waliyekufa kwa kukuita kwa kupitia madawa za mitishamba.
Naam. Ndiyo Mtume. Naam.
Unaamka mwili unauma, Magonjwa yameshika, ugonjwa wa ngozi umeweza kuzaliwa nao, nipo tayari kwa kuweza kupendua na kuweza kuponyesha.
Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo.
Umeweza kuzaliwa uongei, unaweza ukaongea.
Naam. Ndiyo.
Unapopata mafuta ya mtume wa ajabu, unasikia, utaongea, usijieleze, maana hakuna chochote kinachoshindikana katika mtume wa ajabu.
Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Ndiyo mtume.
Maana nimeweza kuletwa dunia kwa kuweza kuwaponyesha, kuweza kuwatendea kazi za haki.
Ndiyo. Naam. Ndiyo.
Maana mimi njia inayofuata ni njia ya malaika mtakatifu mwenye nguo nyeupe, mwenye kazi ya mwangaza.
Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo.
Sifanye kazi katika usharati, nafanya kazi katika watu wa Mungu.
Ndiyo mtume. Naam.
Wewe unayenitafuta usiweze kuogopa sauti hii, maana nimeweza kutuma mjukuu wangu Reagan kwa kuweza kuwakilishia kazi tunayotenda ni kazi peupe.
Ndiyo. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Ndiyo.
Maana unapomtafuta mjukuu wangu Reagan, chochote ulichokitafuta, chochote kilichozuilika, wewe uliokataliwa kwa boma, wataweza kukukubali.
Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo mtume. Naam.
Maana unahangaika kwa kazi, umeweza kufutwa, umesimamishwa, wanakusengemezea.
Ndiyo. Naam. Ndiyo mtume. Naam.
Maana niko hapa kwa kuweza kuwasaidia.
Ndiyo mtume.
Mimi ninayezungumza hivi, mimi ni mtume wa ajabu pekee.
Naam. Ndiyo mtume.
Nimetoka sehemu za milimani, nimeweza kutenda kazi sehemu za Misri.
Naam.
Nilipo hapa siku ya leo kwa ajili yenu, kwa kuweza kuwaponyesha.
Ndiyo. Naam. Ndiyo mtume.
Maana mjukuu wangu Reagan, nipo tayari kwa kuweza kuondoka, nipo tayari kwa kuweza kuondoka.
Naam mtume. Ondoka mtume. Ondoka mtume.
Ninapoondoka utaweza kuzungumza na watu wangu wote waliokuwa na tatizo, wakaweza kuzungumza na wewe.
Naam. Ndiyo. Naam.
Maana yote atapozungumza na wewe kwa kupitia sauti hii, ataweza kupokea uponyaji, ataweza kupokea uponyaji.
Ndiyo. Naam. Amen. Ndiyo mtume.
Yeyote aliyezuiliwa na ndoa kuzaa, yeyote aliyefungiwa na kizazi ataweza kujifungua na ataweza kuzaa watoto wazuri wenye sifa kama malaika.
Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo mtume. Naam.
Maana umeweza kutembelea kwa waganga, maana unapotembea, maana hauna kizazi, kimeweza kupinduliwa.
Ndiyo. Naam. Ndiyo.
Hao ni wanyama wa bahari na jini zimeweza kufugwa ndani yako na kuweza kukuua kuwa maskini.
Naam. Naam. Ndiyo. Naam.
Maana wewe unayehangaika kwa kulala kwa waganga, unatembea kwa makaburi, unalala ndani ya majeneza, unahangaika, biashara haitembei, pesa hazijiongezi.
Ndiyo mtume. Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam.
Achana na mambo unayotembelea, tafuta mjukuu wangu Reagan, maana utaweza kupokea uponyaji na utaweza kupokea utajiri.
Ndiyo. Naam mtume. Ndiyo. Naam.
Maana nipo hapa kwa kuweza kuwatajirisha, niko hapa kwa kuweza kuwaongoza, nipo hapa kwa kuweza kuelekeza.
Ndiyo mtume. Naam. Ndiyo.
Waganga wote wako chini yangu, yeyote ataweza kujifananisha na mimi, nitaweza kumvuta katika kitambaa changu na kuweza kuangamiza mizimu zake.
Naam. Ndiyo. Naam mtume. Ndiyo mtume.
Yeyote ataweza kujitishia na mimi, nitaweza kuangamiza uchawi wake na kuweza kuteketeza majini hayo.
Naam mtume. Ndiyo mtume. Naam mtume.
Maana mimi nimeweza kuchaguliwa katika kazi hii na kuweza kuchaguliwa mjukuu wangu Reagan kwa kuweza kuwa mkombozi, kwa kuweza kuwaponyesha.
Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam mtume. Ndiyo. Ndiyo.
Nitaweza kuwaambia siku ya leo, uwe wa kwanza kuweza kutuma majina yako katika mlima huo, maana ninapoondoka sehemu hizi napeleka majina yenu katika milimani zangu kwa kuweza kukuvunjia madhabahu na laana zote na shida za ukoo na damu za uchawi na majini hayo yataweza kuteketea juu ya mlima wa ajabu.
Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo mtume. Naam mtume. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo mtume.
Maana nipo tayari kwa kuondoka mjukuu wangu, niko tayari kwa kuondoka mjukuu wangu, naondoka mjukuu wangu.
Ondoka mtume. Ondoka mtume. Watu wangu, kama sote tunavyoona mtume wa ajabu alivyonena. Watu wangu,